We are not celebrating the victory of Pastor Ezekiel. Mungu leo anapeana roho ya ushindi kwako wewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ningeomba ujione wewe mwenyewe, wala usini niweke hapo. We are not celebrating anything about Pastor Ezekiel. Some 2 years back, miaka miwili iliyopita, siku 7 zilizopita, mwaka ulio miwili iliyopita, siku kama leo, siku 7 zilizopita, kulitokea maneno mengine na mimi nikashikwa nikaingizwa ndani kwa mambo ambao sikuyajua. Na kabla sijajua nilikuwa na mojawapo ya kesi kubwa kuliko kesi zote ambazo nimetafakari kama mtu anaweza kushtakiwa nazo. Na wakati huo sikujua dunia inatoka wapi inaenda wapi, sababu sikujua vile dunia huwa inaenda. Mimi nilijua, na mpaka leo mimi najua vile Yesu anavyopeleka mambo. Na nikakaa huko siku 7. Siku ya 7 nilitoka, na nilipotoka nikaambiwa usiongee na usizungumze, na singeweza kuzungumza. Nilitamani kuelezea ninayojua, lakini kwa sheria ni kwamba nisizungumze. Baada ya muda nilialikwa Senate Kenya na nikapata nafasi ya kusema yale yaliyokuwa moyoni. Wakenya walipata fursa ya kunisikiliza, na nadhani hapo ndio fikra za watu zilianza kubadilika kuhusu yaliyosemwa dhidi yangu, na nikapewa ruhusa ya kuendelea na kukaa nje. Lakini by then TV ilikuwa imezimwa, kanisa ilikuwa imefungwa. Baadaye tukapewa nafasi ya kuhubiri. In the process ya kuhubiri, nikaja nikaambiwa kwamba hiyo certificate imekuwa cancelled, haiko na siwezi kuhubiri tena. Lakini unajua mlevi ni mlevi. Ukipiga pombe marufuku, watatengeneza pombe kwa njia zao na watakunywa tu. Sasa sisi tukatengeneza injili kwa njia yetu na tukaendelea tu na kuhubiri injili. Ninaamini Mungu kwa neema yake aliongea na wahusika kwa serikali. Muda huo wote miaka 2 nikihubiri, sikuwa na cheti cha kuhubiri. Na nakumbuka siku moja nikienda Nairobi, Kasarani Safari Rally Ground, baada ya kuhubiri nilipigiwa simu kutoka ofisi moja ya serikali, nikaambiwa, unajua tunaweza tukazima hiyo kanisa wakati wowote, usipige kelele sana. Wakati mwingine ningeenda crusades na hakuna polisi na watu wanaelekea 800,000 na polisi hawako, hawataki kuhusika nayo. Huku ndani ya moyo wako unajua huna makosa, lakini wewe ndio mchafu kuliko watu wote. Wakati mwingine nilienda nchi zingine ningefurushwa na dakika 15. Siku moja nilienda kuapply visa mahali, hiyo nchi ikasema kwamba documents zangu ziko fake. Lakini mimi nilikuwa najua haya yote ni nini, haikuwa ni documents ziko fake. Wakati mwingine ingeniuma, lakini nakumbuka nikiwa cell siku moja nilimwambia babangu wa kiroho Bishop, wakati Mungu alinithibitishia ni mtihani, nikamwambia huu mtihani nitaufanya, Na kama nitatoka hapa kabla sijaipita huu mtihani, sitaki kutoka hapa ndani. Baada ya siku ya 7 nilitoka, ndio nikahubiri miaka 2 bila cheti cha kuendesha kanisa. Nilitafuta, lakini mwishowe nikaambiwa siwezi kuipata. Ilipofika siku ya mwezi huu wa 4, mwezi uliopita, mwezi wa 4, nilipata ripoti 2 ambazo zilibadilisha njia ya kuendesha New Life. Nikaambiwa, Pastor Ezekiel, njoo. Nilipoenda nikaambiwa, cheti chako cha kuendesha kanisa ndio hii, chukua nenda uendeshe. Wiki 2 baadaye nikaletewa cheti nyingine na DCI. Tumefanya uchunguzi kwa kanisa lako na kwako wewe. Hakuna makosa ulifanya hata moja. Faili yako imefungwa, chukua barua. Nilipomwelezea babangu wa kiroho Bishop, aliniambia neno kiutani, lakini najua alikuwa serious. Aliniambia sasa nisikie injili imeshinda mtu kuhubiri. Alisema akiwa anacheka, lakini ninamjua amenizaa. He was seriously serious. Nisikie injili imeshinda mtu kuhubiri. Kisha baadaye akaniambia, mwanangu, there is something unique in you. Nimekujua kwa miaka sasa zaidi ya 10. There is something unique in you. Ulipooa haukuwa na nguvu za kiume, ukaja Odeon Cinema 2005 kwa sacrifice. Kwa hiyo ibada Mungu alitoa unabii kukuhusu bila kutaja jina lako, ukapona utasa na leo uko na watoto. Mke wako alikuwa na uvimbe kwa kizazi, anatokwa na damu na usaha miaka 9, leo ni mzima. Ulianza kuhubiri, kanisa la kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, ya tatu ukaachana naye, sababu haukuwa unaona unaweza kuhubiri. Nikaja nikakuwekelea mkono, nikakupa kiatu na kitambara. Leo unahubiri na unahubiri kuliko vile ambavyo hata mimi mwenyewe ningelitarajia. Ulianza kanisa Keroport ikiwa na watu 40, ikawa na watu 150, ikawa na watu 500, ikawa na watu 1200. Siku moja mtu akaja akatangaza wewe ni devil worshipper. Na ni kweli mtu alitangaza mimi ni devil worshipper, na alikuwa anatangaza na gari, lori ambayo iko na speakers. Na kanisa likaisha kutoka watu 1200 mpaka watu 200. 31st of the same year, December, alikuwa ametangaza amealika Rose Muhando, na Rose Muhando hakuja, sijui kama alimwalika. Watu wakaenda wakisubiri Rose Muhando aje, hakuja. Watu wakasema si kuna pastor mwingine hapa huwa anaombeanga watu wanapona, si tuende tukeshe kwake. Siku hiyo hiyo kanisa ilijaa watu mpaka nje. Kwa hivyo yeye kwa kunitangaza vibaya alinikusanyia watu.
Huyo pastor Mungu ambariki kwa kunitangaza vibaya, alinisaidia kuamka. Tukaenda Majaoni kwa sababu hapo palijaa. Kabla sijaenda Majaoni niliuliza jirani yangu, nisaidie na shamba hili lako nipanue kanisa. Kabla hata sijaenda kwake, sababu nilituma jirani, nikapata anaweka tiles za magari zile zimezeeka. So nikaenda nikamwambia, unaweka tiles, unaweka mpaka, na nilituma jirani yangu akaniambia hiyo ndio maana naweka mpaka. Wewe siwezi nikakupa shamba, wewe ni devil worshipper. Hii miujiza inafanyika hapa si ya kweli. So nikabaki na problem ya kutafuta mahali pa kuweka watu. Nakumbuka pasara akiniambia utaumwa na kichwa bure, na nilikuwa naumwa na kichwa kweli. Tukapata mahali panaitwa Majaoni. Majaoni haikuwa na watu, ilikuwa inakaa kama msitu ndogo. So yule pastor ambaye alingaza akasema huko mahali ameenda hiyo kanisa imeisha. Tulienda tukanunua eka moja, nikaanza kujenga kona tu kona tu kona. Washirika hawatoshei. So mwenye uwanja akaniuliza, Pastor, ngojea, mimi nimekuuzia hapa nikijua hapa utajenga shule, utajenga nyumba yako ya kuishi, utajenga kanisa. Na wewe unaijenga kanisa yote, washirika watatoka wapi? Nikamwambia mshirika wa kwanza ni wewe. Huyo mzee ameshiriki hapo karibu mara mbili ama mara tatu, lakini amezaa mtoto na akampa jina Ezekiel. Tulijaribu kujenga kanisa kuweka paa, ilipofika katikati ilitushinda. So nikaambia washirika, hapo ndio niliachana mambo ya kuchanga, nikaambia msichange, mimi nitajenga na ile sadaka mnaleta. So wakitoa sadaka mimi naweka mabati 10. Mungu alinisaidia nikapata Muislamu alikuwa anauza mabati 77 Mombasa. Akaniambia hii mabati yote unanunua ni ya nini? Nikamwambia najenga kanisa. Akaniambia mimi nakupa discount ya 200 shillings kwa kila bati. Bati moja ilikuwa 1200. Akaniambia kwa sababu unajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo nilipata favor kwa Muislamu ambao sio Mkristo. Tukajenga tukamaliza, washirika wako wako. Nilikuwa nahubiri ni nusu ya kanisa, nahubiri nusu ya kanisa tu. Nikaanza crusades na nikatuma magari sehemu za Mtwapa na Bamburi. Walikuwa hayo magari yalikuwa yanabeba watoto peke yao. Mzee Konyony bado anachukuanga watu Malindi, lakini sasa anachukua watu wazima. Huko ilikuwa inabeba watoto. Wakija wanaimba na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Wakija kesha wanakuja magari kama 10 ama 12 ama 6 labda saa zingine, lakini wanaenda kwa kanisa, wanaenda kulala, kuja kesha. Asubuhi wanaregeshwa. Lakini ukiwachelewesha wazazi wao wanakupigia simu, Pastor, hatutakuja kesha sababu magari yamechelewa na hawalipi. Siku moja nikiamua sipeleki magari, Mungu akaniambia, I want to know your faithfulness. Can you pay for something that gives you nothing for the sake of the gospel? So I continued. Tukatafuta TV station tukaweka, sababu ya corona. Story ya TV ni nyingi, ilikuwa ya mtu, tulilipa 500 na hiyo TV ndio iliniletea shida. Tulipokuwa tunaendelea na TV program live, siku moja mama mmoja akapona asthma live. Kumbe watu walikuwa wana watch. Waliokuwa wana watch wakagundua kumbe Yesu anaponyanga watu. Meza ya Bwana iliyofuata Tulikuwa na idadi hatungeweza kuwa nayo. Ile kanisa ambao haikuwa inajaa ilijaa mpaka nje, kutoka kwa nusu kanisa mpaka ibada 6 kwa siku moja. Baada ya hiyo, wale walionipa uwanja wakakosana kwa familia. Wengine wakasema, Pastor Ezekiel, hatutaki hata watu wasimame kwa shamba letu liliko nje. Hivyo ndivyo shamba ambayo iko hapo nje iligawiwa, waligawa, na washirika wakiingia kwa ile shamba la familia nyingine wanapigwa. Nikamwambia Mungu, sasa hii ibada imekuwa mbaya. Kabla hata sijawaza kuhama, nikaitwa na polisi. Wakaniambia, unajua kanisa lako limejaa Waislamu wengi kuliko Wakristo. Na ni kweli. Nikamwambia ni kweli. Akaniuliza, unawaza nini? Sababu ni msikiti ama ni kanisa? Nikamwambia hata mimi sijui, sababu mimi sijawahi ona kanisa kama hiyo. Kwa hivyo kama haujui, unalea kitu haujui. Nikamwambia mimi na kile ambacho Mungu amenipa. Ukinipa ile ambayo haina Waislamu ni sawa, lakini hiyo ina. Akaniambia sasa wewe umepangaje? Sababu lazima uambie waende msikitini. Nikamwambia wewe tuma maaskari wawe wanasimama nje, waambie waende msikitini. Akaniambia unajibu majibu mabaya kwa sababu wewe uelewi, nenda. Wakaniita tena, nikaambia sasa mimi nimeambiwa Injili nasema hubiria viumbe vyote vyenye uhai. Inamaanisha hata kunguni. Na Muislamu ni mtu mzuri, si kunguni. Akaniambia Pastor Ezekiel, wewe ushawahi kuona kanisa iko na Waislamu na Wakristo? Kwa nini wewe uelewi? Nikamwambia mimi sijawahi ona na nimeona hii. Mimi ni nani niwafukuze? Na Yesu amewaleta. Hawajanikosea. Na siku moja nikafuatwa na maimamu na ustadi. Wakasema hii kanisa inasemekana unapeana maji mengine kutoka baharini inaponya watu. Na wakaja na cameras, nikamwambia ingieni ndani. Sasa mimi nahubiri na wao maimamu wanachukua kamera waone vile watu wanapona. Sababu wanasema mimi nadanganya watu. Nikamwambia chukueni kamera, wakamaliza. Sikuwaona tena. Lakini nikaanza kuona huko Bamburi, wapi Mshomoroni, watu wanakuwa na mikutano kando ya barabara wanahubiri Ezekiel vile ni mbaya. Hiyo kanisa ikajaa, tukaja hapa. Mungu alitufungulia milango hapa. Tukaendelea, na kabla tujaendelea ndio hiyo nimeshikwa, nimepelekwa ndani. Nilipoingia ndani nikapata mtoto mwingine, kijana wa miaka 17, alidunga mwenzake kisu kwa moyo akafa. So amefungwa. Aliponiona ni kijana Muislamu, ni kichwa ngumu, mapolisi wamepiga mpaka wakazoea. Aliponiona akasema, ah, Pastor Ezekiel ni wewe? Hai, hata mimi nimeambiwa umeshikwa, umeletwa hapa. Mungu yuko. Akarudi ndani, akachukua maji, akaniambia hapa paka wanatunyonga usiku, ombea hii maji. Nashukuru Mungu, tukae na wewe hapa. Sasa mimi ninaingizwa ndani na wale ambao wananibook niingie kwa cell, wananiambia mtumishi wa Mungu umeletwa huko, tunashukuru Mungu umeletwa huko. Nao ni maaskari. Yule mfungwa mwenzangu tulikuwa na mwingine pia Muhindi, wakaniambia wamekuleta hapa kwa nini? Nikamuelezea, nikamuuliza na wewe umeletwa kwa nini? Akaniambia kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na mwenzangu amenilagai na akanitengenezea maneno, niko hapa. Siku ya pili yule kijana akaniambia, Pastor Ezekiel, usitolewe hapa, sijanyongwa mimi, kaa na sisi hapa kwa jela. Ninaamini haupigi makofi eti nikae kwa jela. Nikasema na huyu kijana sasa anafanya nini?
Siku ya tatu polisi mwingine akaja, akagonga mlango, akaingia, akaniambia na kuna bunduki. Akaniambia yeye ndio ako kwa zamu, ako on duty. Akaniambia nasikia unaongea kuhusu kitu kinaitwa nyota. Unajua kesi ambayo imekushika haujui nani ni nani. Nikamwambia eh. Akaniuliza mimi mke wangu alienda na amechukuliwa na mtu na huyo mtu ananionyesha madharau. Saa zingine nawaza nitoke hapa niende nimalizane na yeye. Nikamwambia usimalizane na mtu. Akaniambia hii nyota unasema iko hata ya ndoa. Sasa anaongea ni kama hii nyota inatolewanga kwa mfuko. Nikamwambia ya ndoa iko. Unaweza kunipatia? Eh. Saa hii. Nikamwambia eh. Akaniambia si unipe. Nikamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Nikaanza kuwaza sasa mtu amepiga magoti na ako na bunduki. Mapepo yakianza kulipuka nini itafanyika hapa? So nikamwambia weka hiyo bunduki kando, akaiweka kando. Tukianza nikaisongeza na mguu hivi. Ili kikilipuka akiishika tutang'ang'ania hiyo bunduki. Baada ya maombi nikamwambia nenda, mke wako anarudi. Akaniambia kesho mimi sitakuwako, lakini kesho kutwa nitarudi. Na mimi nikaambiwa kwamba kesho naweza nikafunguliwa kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha ya kuniweka ndani. So nikasema akija, si Mungu ndiye anajua ni saa ngapi anapeana nyota. Akipeana nyota kesho ni sawa, nitapona. Akipeana kesho kutwa, huyu polisi atanirudia hapa. Nikaanza kuomba, Mungu naomba unitoe hapa kesho. Nilipoenda kotini nikaambiwa unakaa hapo siku 3 zingine. Hiyo saa ni siku 7. Siku ya hiyo siku nyingine, siku ya 5, yule polisi akaja, Pastor, nimerudi. Nikaangalia nikasema ni yule polisi wa nyota yule. Akaniambia, Pastor, niko na maongeo na wewe, keti. Tukaketi. Akaniambia, Pastor, si uliniambia unaweza kuomba nyota irudi? Unajua mtu akikuongelesha hivi na ana point na kuna bunduki na ulimwombea juzi, unafikiria kama utamwambia ama mimi hiyo story sijui. Nikamwambia eh. Akaniambia basi kuna mambo yametokea nataka uniambie. Nikamwambia ni gani? Mke wangu amenitumia message, nikampigia simu, ameniambia baby I'm home, when are you coming? Akaniuliza kuna uwezekano mke wangu amerudi? Nikamwambia toka nje, nenda umpigie simu confirm. Akatoka nje akampigia simu akamwambia mimi niko nyumbani na kungoja, usimalize wiki. Nikasema Mungu umeniokoa hapo, umeniokoa. Nikamwambia afande, panda gari wewe nenda umtembelee mke wako. Nashukuru Mungu alienda na nyota ya ndoa yake ilirudi. Nikiangalia gazeti imeandikwa, sitaki kusema ni gazeti gani, The Star of Ezekiel has been switched off. Nyota ya Ezekiel imezimwa. Na watu walinunua sana. Lakini wakati mwingine ningeitwa kwa ofisi na maofisa wa mapolisi wakiniambia tuhubirie injili na utuombee uokovu na tuombee tupandishwe cheo. Na wao wengine wao wenyewe wamenishusha cheo, sijui kama walinishusha cheo, sijui kama wamenipandisha cheo. Nilikuwa hapa. Mami, wacha kulala na unaitikia kitu ambacho huoni. Yaani injili kama hii unanipeleka na hivi. Hata aliyekuroga akusamehe hata kama hawezi kukuachilia. Si amekuzoea mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda nikaitwa huko Senate na nikaongea na Senate. Waliniuliza kama nimesomea sheria. Mimi sijasomea sheria. Lakini nilijibu, maana maandiko yanasema mtakapoitwa kwenye vikao nitawapa neno, Roho wa Bwana atawapa neno. Niliwajibu.
Leo tuko hapa, New Life iko na vyeti vyake vyote vya kuhubiri Injili. Na Pastor Ezekiel is a free man to preach the gospel anywhere. Naye Bishop akaniambia, mwanangu, andaa ibada. You have something unique in you. Mungu atachukua sehemu ya hiyo roho imalize kesi za watoto wako wote wa kiroho, kesi zote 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 zote, na yako na yako na yako na yako na yako na yako. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ako kwa ibada hii, hii ibada si yangu, ni yako. Don't think about me, don't talk about me, don't say anything about me, but Jesus is going to say something about you and to talk about you and to give you your star back. Nyota yako iregeshwe na iregeshwe na iregeshwe na iregeshwe. Salimia mtu mwambie tukae na tutulie sasa.